Kenyatta alizaliwa, akakuwa katika kimo na akili, akasoma na kufanya kazi ndani na nje ya nchi. Akaacha vyote na kwenda kupigania uhuru wa Kenya. Wazungu wakamtupa jela ili kumnyamazisha. Akatoka jela na kwenda ikulu kuitawala Kenya. Akawasamehe wote waliomtesa. Wakenya wakamshangaa na yeye akawashangaa. Kuna watu wanafikiri umepata uhuru basi utajiri utashuka kama manabii kutoka mbinguni. Utajiri hauji hivyo. Utajiri unakuja kwa kufanya kazi kwa bidii. Maneno hayo yalikuwa kisu kwa waliodhani uhuru ni kulipa kisasi, kwa kutimua wazungu na mali zao kuliwa na wanyonge, na wakati kwa tamaduni za Kiafrika jasho la mtu haliliwi. Kumbe uhuru ni kazi. Waliomuelewa walitajirika. Waliopishana naye walimuita bepari aliyohongwa, mke wa kizungu ili awasaliti watu wake. Ngugi wa Thiong'o akaandika The Grain of Wheat, kuonyesha nguvu ya usaliti katika jamii. Huyu baba wa taifa lenye uchumi mkubwa na ukabila wa kutosha Afrika hakujua tarehe aliyozaliwa. Walimkadiria kwamba atakuwa alizaliwa kati ya mwaka 1890 na mwaka 1897. Ajabu kweli. Hata Jomo Kenyatta sio jina lake. Yeye aliitwa Kamau wa Muigai na kanisani alibatizwa kwa jina la Johnston Kamau. Hilo la Kenyatta alijibatiza mwenyewe. Lilitokana na mkanda wa Kimasai aliopenda kuuvaa. Uliitwa Kenyatta kwa Kikuyu. Aliishi Umasaini baada ya kukataa kumtumikia mkoloni katika ile vita ya kwanza ya dunia. Mdogo wake Kongo, yeye alichagua kumtumikia mkoloni vitani. Akapotea mazima. Nasikia mkoloni aliwaogopa sana Wamasai. Nadhani ni kutokana na ujasiri wao. Ujasiri wa hawa watu unaanzia utotoni. Pale wanapotahiriwa bila ganzi na madogo hawalii. Ngariba anakata mdudu utadhani Njoroge anachinja kuku. Loh, baba yake Kenyatta alikuwa tajiri wa vitu na watu. Alimiliki mbuzi, kondoo na wake wengi. Enzi zao mwanaume alisifika kwa kumiliki wake wengi. Siku hizi mwanaume anasifika kwa kumiliki michepuko mingi bila mke kujua. Akijua ni uzembe. Baba yake Kenyatta alivyofariki, baba yake mdogo Kenyatta Mzee Ngengi alirithi mke. Kenyatta akaitwa Kamau wa Ngengi na mama yake kaitwa Bibi ya Ngengi. Siku hizi kurithi mke wa brother ni ushenzi. Tumefundishwa hivyo. Hata hivyo, ukewenza ulimshinda mama, akaamua kusepa na kufia kwao. Siku amefariki, Kenyatta alikwenda kumchukua mdogo wake Muigai na kwenda kuishi kwa babu yao Mzee Kongo wa Magana. Mganga wa jadi huyu. Kenyatta akawa msaidizi wa babu katika uganga mpaka mwaka 1909 alivyokwenda shule. Isingekuwa shule mzee angekuwa mfumo ise. Sijui na brother Uhuru naye angekuwa mganga, sipati picha. Tangu utoto wake Kenyatta aliamini maisha ni kutafuta fursa na sio kutafuta na ubaya. Ndio maana kufiwa na wazazi wake mapema haukuwa mwisho wa uhunzi. Alichunga mbuzi. Alifanya uganga wa kienyeji, akapiga useremala, muigizaji, mwalimu, mwandishi, mume wa wake wengi na mlabata pia. Alipiga vibarua na kuvunja rekodi ya kuwa Mwafrika wa kwanza kulipwa ujira mkubwa katika serikali ya kikoloni. Alidaka shilingi 250 za Kenya kwa mwezi, ilikuwa ni mwaka 1922. Mchana alipiga vibarua na jioni aliingia darasani kujiendeleza kwa sababu aliamini elimu ni ufunguo wa maisha, na kweli elimu ikamfungulia dunia. Akafika hadi London kula vya wazungu. Darasani hakuwa mkali kivile, sema alikuwa na akili nyingi za maisha. Tofauti na vijana wa siku hizi, ni wakali darasani halafu butu maishani. Umahiri wake katika lugha ya Kiingereza ndo ulimbeba. Usione Wakenya wanapambana kujua Kiingereza ukadhani wanakurupuka. Milango ya kwenda Ulaya ilifunguka. Siku chama kimekosa mwakilishi wa kupeleka hoja zenye nguvu London. Wakamrushia hilo shavu Kenyatta ingawa hakuwa mwanachama. Siasa za siku hizi wanajiunga kuganga njaa badala ya kuganga nchi. Lakini kitu walichonifurahisha Kenyatta ni kuingia kwenye dini na akili zake zikabaki salama. Ndiyo maana aliwasema wamisionari kwa unafiki wao. Wamisionari walivyofika Afrika, Waafrika walikuwa na ardhi, wao walikuwa na Biblia. Wakatufundisha namna kusali, tumefumba macho.
Tulipofumbua macho, tukakuta wao wana ardhi na sisi tuna Biblia. Lengo lake ni kuwataka kondoo kuishi kwa machale na viongozi wao wa dini. Maana na wao ni binadamu wenye mioyo ya nyama. Mpendwa wa siku hizi amkosoe padri, mchungaji, mitume na manabii kabisa, thubutu. Sana sana atakachofanya ni kutii kila agizo atakalopewa hata kama halina maana. Ndo hawa wanaokunywa jiki ili kupona malaria kwa sababu nabii kasema. Ndio hawa hawa wanaoambiwa mume mwema anashuka kwa upepo wa kisulisuli. Kweli dini ni kilevi kikali zaidi ya chang'aa. Changamoto za kikoloni hazikumzuia Kenyatta kuishi vizuri kwa sababu siku zote watu wenye akili kubwa huzivunja vunja changamoto kubwa kuwa fursa, wakati wenye akili ndogo huzikusanya changamoto ndogo ndogo kuwa kubwa, halafu wanatafuta mchawi wa kumlaumu. Kenyatta hakuwa na hizo mambo. Yeye aliziona changamoto za wakoloni kama limao akatengeneza juisi. Wenzake waliishi kama digidigi, yeye akaishi kama binadamu. Ndani ya ukoloni alimiliki nyumba nzuri na mke mrembo Grace Wahu, wakapata na mtoto kabisa, wakamuita Peter. Peter alizaliwa Novemba 20 mwaka 1920, kabla ya Nyerere na Mandela miamba ya Afrika hawajazaliwa. Peter alikuja kuwa naibu waziri wa mambo ya nje katika serikali ya baba yake, na mwanae wa pili Margaret kuwa meya wa kwanza wa Nairobi, balozi wa UN kwa sababu undugunization ya Afrika ni jadi yetu. Afrika huna jina, kuchomoka ni issue kwa sababu tajiri huzaa tajiri, mwalimu huzaa mwalimu, maskini huzaa maskini, na mchawi huzaa mchawi. Ni nadra sana mbuzi kuzaa mende. Ndiyo maana katika viunga vya utawala majina ni yale yale, habari ndio hiyo. Tabia yake ya kupiga maji na kuoa kienyeji vilimletea mushkeri mbele ya Mungu wa Israeli, Yakobo na Musa. Alifungiwa kushiriki meza ya Bwana. Enzi zao maadili ya dini yalikuwa maadili kweli kweli. Mlevi alishughulikiwa kwa dhati na mzinzi alisemwa hadharani. Siku hizi walevi wanaongoza madhabahuni, na wazinzi ni waimbaji wa kwaya na wanasoma na somo la kwanza na la pili kabisa. Cha msingi usiache kulipa zaka na sadaka. Novemba 8 mwaka 1922 alikamilisha ndoa ya mke mmoja hadi kifo ili kulifurahisha kanisa. Hata pombe alitangaza kuacha rasmi mwaka mmoja baadaye. Kuanzia leo mnaomsema Uncle Uhuru ati anapiga gambe sana mumkome. Maji siku zote hufuata mkondo wake. Mwaka 1915 mkoloni alibadilisha sheria ya umiliki wa ardhi kutoka miaka 99 hadi miaka 999. Akawachefua wa Kenya kabisa. Kisha akaleta kipande system, yaani amri kwa wanaume wote kutembea na vitambulisho shingoni kama ng'ombe wanaopelekwa mnadani bwana. Wakazuia wazawa kulima mazao yenye tija kama kahawa na kuwatoza kodi mpaka ya mtu kuwa na mke. Ulivyozidi kuwa na wake wengi ndo kodi ilivyoongezeka. Hawa walidiscourage ndoa za mitala kwa kodi. Siku hizi tuna discourage mitala kwa neno la Mungu. Halafu wanawake wakikosa wa kuwaoa tunawasema hovyo. Ati wana tabia mbaya ndo maana upepo wa kisulisuli hauwaletei waume. Na waume nao wakichepuka tunasema all men are dogs. Hivi hapa nani dog? Chini ya Harry Thuku, wanyonge wakaliamsha dude kupinga ushenzi wa mkoloni. Zikapigwa kweli kweli hadi kupelekea massacre of 21 natives yalitokea Machi mwaka 1922. Kenyatta hakushiriki hilo sekeseke. Hakuwa na interest na siasa kabisa. Mshikaji wake James Beauttah ndo alimshawishi kuingia kwenye siasa. Hata hivyo, alisita mpaka walivyomuomba akawakilishe chama huko London. Februari mwaka 1928, Kenyatta alikwenda London kuwakilisha chama kupinga kipande system. Wazawa kupangiwa cha kulima na kodi zisizokuwa na kichwa wala miguu. London hakuna aliyemsikiliza. Si unajua wazungu kwa jeuri eh? Nasikia akiwa huko London aliishiwa pesa kabisa. Maana alikaa karibu miezi 18 akifanya mikutano na makongamano ili dunia isikie kilio cha watu wake. Wakoloni wakamuona kenge tu. Aliamua kurudi Kenya baada kuchangiwa nauli na jamii ya wapinga utumwa huko Ulaya. Septemba mwaka 1930 alirudi nyumbani Kenya na kukuta mgogoro wa ukeketaji. Wamisonari wakilazimisha jamii kuacha mara moja huo ushenzi. Kenyatta akawaambia wazungu wakati mwingine wawe wanatumia akili badala ya nguvu.
Wawafundishe watu madhara ya ukeketaji kwanza. Wazungu wakasema Kenyatta anawatukana, wakamtimua kanisani. Mei mwaka 1931, Kenyatta alirudi tena London kushiriki katika mkutano uliopangwa kuunganisha Kenya, Uganda na Tanganyika. Alikwenda na hoja ya kupinga. Sasa Kenyatta alivyoipinga hoja Mzee Nyerere ya kuiunganisha Afrika Mashariki, usidhani ilianzia hewani. Ilikuwa na mizizi zaidi ya hoja za kwamba Nyerere alikuwa mjamaa na Kenyatta mbepari. Kenyatta alikaa huko Ulaya kwa miaka 15. Akaajiriwa mashambani na kulipwa pauni 4 kwa wiki. Akajitwalia mke wa kizungu maana pesa haidanganyi. Ukiwa nazo utaheshimiwa na watu wote bila kujali una rangi ya nyani au ya mtume. Saka pesa mwanangu, ule vilivyoiva kwa maana mwenye kuni hula vilivyoiva. Weendelea kupaka poda sasa. Siku ukiitwa suruali usiseme babu hukuniambia. Haya nayasema kwa dhati maana yapo. Ulaya Kenyatta aliishi Sussex. Mbali na ajira alifuga kuku kujiongezea kipato. Siku hizi wanafuga ndevu na kujiongezea gharama za kuzitunza. Yote ni maisha tu katika ladha tofauti. Baada ya kazi jioni Kenyatta alikwenda zake kilabuni kuburudika kwa sababu ujasiri haachi asili. Usitishwe na dini yake. Mtaa mzima walimfahamu Kenyatta, walimuita Jumbo. Septemba mwaka 1946 alirudi Kenya kuwakomboa watu wake. Hakuja na mpenzi wake Edina na mwanao Peter. Aliogopa ingekuwa so, wazee wasingemuelewa. Halafu si unajua tena Afrika kuoa nje ya kabila lako ni sawa na kumtukana babu yako. Uzuri, aliendelea kuwasiliana kwa barua na mpenzi wake Edina, maana barua ilikuwa nusu ya kuonana. Kenyatta alirudi nchini na pesa za kutosha. Akashusha bangalo la ukweli pale kijijini kwao Gatundu. Zamani watu walijenga kwao kuogopa aibu siku akifa. Siku hizi kambi popote. Alivyorudi Kenya alizawadiwa vingi. Alipewa ajira ya uprincipal wa chuo, akapewa uongozi wa chama, akazawadiwa mke wa tatu na mzee mmoja hivi. Siku hizi mke sio zawadi maana vijana wanaogopa kuoa. Kweli dunia inakwenda kasi sana. Hata hivyo haikuwa riziki, maana mke alifariki siku anajifungua mtoto Jeni. Ilikuwa ni mwaka 1951. Leo hii mtoto Jeni ndo PS wa Rais Uhuru Kenyatta. Anaitwa Jomo Gekaga. Mwaka huo huo aliyokufa mama Jeni, Kenyatta alimuoa Ngina Muhoho. Ngina alisoma kwenye chuo alichokuwa Principal Kenyatta. Si unajua tena walimu wa kiume wana macho hao balaa. Mama Ngina ndo alimzaa Uhuru, rais wa Kenya na nduguze. Katika tumbo la kina Uhuru, Christine Wambui ndo wa kwanza kuzaliwa. Alizaliwa mwaka 1952 wakati baba yake anakwenda jela, na Uhuru alizaliwa wakati baba anaelekea Ikulu. Hapo ndo ujue kuna watoto wanakuja na balaa na wengine baraka. Mtoto wa tatu kuzaliwa ni Muhoho, yule mtunza shekeli za familia. Alizaliwa mwaka 1964. Familia ya Kenyatta wanapendana sana, lakini ndo kawaida familia za kitajiri. Kupendana ni jadi yao maana hawapigani mizinga. Mizinga inaua undugu. Ndo maana familia nyingi za kimaskini hazipendani. Fulu kuzushiana uchawi. Katoto kakiugua kamerogwa na shangazi. Kakifa kamerogwa na baba mkubwa. Alaaniwe daima aliyeleta umaskini. Kenyatta alitumia muda wake kukijenga chama cha KAU mpaka wazungu wakasema tumekwisha. Kila alipopita, watu waliacha shughuli zao na kumlaki masia wao Kenyatta. Wenyeji walimuona Kenyatta kama mkombozi. Wazungu wakamuona kama shetani msalabani. Wakaanza kumlia timing wamuondoe. Wakati huo CIA wako kazini kuhakikisha ukomunist hauweki mizizi Afrika. Kiongozi aliamini katika ukomunist aliuawa au kupinduliwa. Aliyepinga ukomunist walimlinda pamoja na fujo zake. Kumbe hata ile kumpeleka jela kwa kosa la kuhamasisha vurugu za Mau Mau ulikuwa ni mpango wa wazungu kummaliza Kenyatta, wala sio kwamba alishiriki vurugu. Kwanza hakuamini katika matumizi ya nguvu katika kupigania amani. Ndio maana Kenyatta hana historia ya kupiga hata mke wake. Waliosimamia kesi yake walihongwa paundi 22,000 wakamtia hatiani. Kenyatta akawaambia hamna lolote. Wakamfunga Kenyatta, lakini mawazo yake yakabaki huru kuhangaisha wakoloni. Kenyatta na Oginga washikaji sana kwa sababu ya fikra zao za kijamaa na ukomunist. Ndiyo maana hata wakati Kenyatta yuko jela, Jaramogi Odinga Oginga ndo aliongoza harakati za Kenyatta kuachiliwa huru kwa kauli mbiu ya hatuwezi kupata uhuru bila Kenyatta. Kenyatta ni Mungu wetu wa pili. Hata hivyo, Oginga hakuamini macho yake Kenyatta alivyomgeuka mpaka kumtia jela. Hapa mzee Oginga alishindwa kusoma mchezo mchafu nyuma ya pazia. Sidhani kama alitambua Tom Mboya alikuwa pandikizo la CIA lililoandaliwa kumaliza fikra za kikomunisti Afrika. Kwa muda mrefu Mboya alimfuatilia mzee Oginga chini chini. Wakati huo Oginga ana pesa mingi sana. Oginga alipeleka vijana wengi sana kusoma kwenye nchi za kikomunisti hadi CIA wakababaika. Marekani nayo ikaanza kutoa ufadhili wa masomo kwa Wakenya kupitia Tom Mboya kwenye ile program ya Ship Dipping pale Hawaii University Marekani. Ni katika programu hiyo ndiyo baba yake Obama alikopatia scholarship ya kwenda kusoma Marekani. Akakutana na binti wa kizungu, akazaliwa Barack Obama Jr. Wazee wa zamani hawakufanya kosa katika kula vinono. Kumbuka urafiki wa Tom Mboya na Kenyatta ulikuwa mkubwa hadi Mboya kupewa waziri wa biashara. Sasa sijui Mboya ndo alimshawishi mzee kuachana na fikra za kikomunisti au kuishi kwake Ulaya na kusoma huko ndo kulimfanya Kenyatta abadili imani yake. Lakini mbona alivyotoka Ulaya bado alikuwa na imani ya kijamaa? Au ndo usaliti anausema Ngugi wa Thiong'o kupitia kitabu chake cha Grain of Wheat? Anyway, haya maswali hayatusaidii kitu. Hapa hoja ya msingi ni kwamba ukiwa kiongozi Afrika, lazima uchague kulinda rasilimali za nchi kwa maslahi ya wanyonge, ili mabepari ya kuwe, au ulinde rasilimali za nchi kwa maslahi ya mabeberu uishi salama. Kenyatta alichagua kulinda mashamba walioporwa wanyonge kwa maslahi ya wazungu. Ni baada ya kuunga mkono ule mpango wa wakulima wa kizungu kuwauzia wananchi mashamba waliopora. Programu yenyewe iliitwa 1 Million Acre Schemes ya mwaka 1962. World Bank ilitoa mkopo kwa Wakenya wanunue hizo ekari 1,200,000, wakakopeshana wakubwa, wakanyakua ardhi. Maskini akabaki solemba kwa sababu hakopesheki. Kenyatta mwenyewe alinunua nusu ya ardhi yote. Leo ardhi ya Kenya inamilikiwa na matajiri, sio serikali. Leo familia ya Kenyatta inatisha kwa utajiri. Kuna siku mwanae Kenyatta, Rais Uhuru Kenyatta, aliandikwa na jarida la Forbes kama rais tajiri zaidi Afrika. Hata hivyo, rafiki na mwalimu wangu wa muda mrefu sana Profesa Jeremiah Araka wa Kenya, aliyewahi fanya kazi katika ikulu ya Kenya na Marekani, anasema Uhuru wanamzushia tu. Yeye anajua siasa tu, ndo maana hata mali za familia zinasimamiwa na mdogo wake Muhoho. Angepewa Uhuru angesha zinywa kitambo. Anasema Uhuru ana utajiri wowote. Hata pesa kampeni ni mdogo wake ndo alitoa. Hawa ndo wamiliki wa shule ya gharama kubwa nchini inaitwa Peponi House. Nasikia ada yake ni shilingi 983,400 za Kenya, sawa na milioni 21,800,000 za Kitanzania. Hata ile benki ya CBA yenye matawi Kenya, Tanzania na Uganda ni mali yao. Wamiliki pia ni Heritage Hotels, kituo cha televisheni cha K24 na mengine mengi tu. Nimeamua kuyaacha nisijaambiwa na wivu wa kike. Kasi ya Kenyatta kuwalinda wazungu na kuzalisha matajiri wachache na maskini wengi vilikinzana na imani ya Oginga. Akaamua kujiudhuru, akaanzisha chama chake cha Kenya People's Union kuwahudumia wanyonge. Kenyatta akatangaza, "We will crush you into flour. Anyone who toys with our progress will be crushed like locusts." Odinga akawa mfano. Chama chake kilivunjwa na yeye kuswekwa jela. Mwanasiasa Josia Kariuki naye akajichanganya kutangaza hadharani kwamba Kenya does not need 10 millionaires and 10 million beggars. Akaliwa kichwa. Mwili wake ulikutwa mochwari baada ya mmoja wa wake zake kubaini. Leo Kenyatta hayupo, lakini Kenya itaendelea kuwepo na hapo ndipo kwenye hoja. Cha msingi ni kujua mzee aliteleza wapi, maana Afrika mzee hakosei. Anateleza tu. Na huwa anateleza kisukumwa. Hivyo kuwepo kwa Kenyatta Ikulu ni ujumbe kwamba mzee Jomo Kenyatta amerudi kurekebisha pale alipoteleza. Kazi kwako Uhuru. Ukiharibu utawakwaza wa Kenya na kumhuzunisha sana baba yako. Binafsi namuona Uhuru kama baraka, maana hata kuzaliwa kwake kunathibitisha ninachokiamini. Nakumbuka ile mwaka 1959 mzee Kenyatta alivyotoka jela, alipelekwa kizuizini huko Lodwar. Mke wake Ngina Muhoho akamfuata mzee baada ya kumsubiri kwa miaka 7 katika usafi wa moyo na mwili.
Furaha ya hawa wawili kukutana. Tazama, Ngina alibeba mimba wakiwa kizuizini. Akazaliwa Uhuru Kenyatta. Milango ya neema ikafunguka kwa watu wote. 12 Desemba wa Kenya wakapata uhuru. Mzee Kenyatta akapata urais. Mama Ngina akapata first lady. Historia ikaandikwa duniani na mbinguni pia. Kupitia maisha ya Kenyatta nikajifunza jambo kubwa sana maishani kwangu. Kuna wakati kabla Mungu hajakupa vitamu atakupa vichungu. Kabla kukuinua atakuzamisha. Ni swala la kujua nyakati, maana imeandikwa, zitambueni nyakati. Mzee Kenyatta alifariki tarehe 22 Agosti mwaka 1978 akiwa usingizini. Wiki moja kabla hajaacha mwili, aliwaita familia yake yote, wakala na kunywa pamoja kama Yesu alivyokula na wanafunzi wake siku chache kabla ya kuondoka kwake. Kisha akalala usingizi wa milele. Mtukufu Daniel Arap Moi naye akaingia ikulu. Akala nchi kwa miaka 24. Aliposhiba akamrushia tonge Uhuru Kenyatta. Likadakwa na mzee Mwai Kibaki. Mungu ibariki Kenya. Mwandaji ni Denis Mpagaze. Mimi naitwa Ananias Edgar.